Tumesaini hati ya makubaliano kati ya Soko la Hisa la Dar es Salaam na CFA Society East Africa. Na makubaliano haya ni kwa ajili ya mafunzo, utafiti na mambo mbalimbali katika soko letu ambayo yatasaidia kufanya soko letu liweze kuwa lichangamke kama yalivyo masoko mengine ya Kenya na Uganda. Tanzania kwa muda mrefu tumekuwa tukikosa wataalamu wa masuala ya uwekezaji na fedha. Na CFA Charter ni mojawapo ya charter ambayo inaheshimika sana duniani kwenye masuala ya uwekezaji na masuala ya fedha. Na ukiangalia hata namba kwa Tanzania kidogo tuko nyuma ukilinganisha na wenzetu Kenya na Uganda. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hii fursa kwa Soko la Hisa kukubali kusaini makubaliano ya hati ya makubaliano na CFA Society East Africa, kwa sababu tumekuwa nyuma. Hata ukiangalia kwa wenzetu Kenya na Uganda, Nairobi Securities Exchange na Uganda Securities Exchange wamekuwa wakifanya kazi karibu sana na CFA Society East Africa. Kwa hiyo hii ni fursa adhimu sana kwa watu wote ambao wanataka kufanya mitihani hii. Na uzuri zaidi hata senta ya kufanyia mitihani itakuwa hapa hapa Dar es Salaam kuanzia mwezi wa 5, na mafunzo haya tunalenga kuanza kuanzia mwezi wa kwanza kwa wiki 15 kusudi watakapomaliza baada ya hapo waweze kufanya mtihani hapa hapa. Kwa hiyo tunategemea tutapata wanafunzi wengi zaidi, kwa sababu wengi walikuwa wanashindwa kufanya kutokana na hakuna mafunzo na vile vile gharama ya kusafiri kwenda kufanya mtihani nje ya nchi.
Kwa upande wa Tanzania tumeona soko la hisa, tumeona kwamba tuchukue nafasi hii, tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba tunapata wataalamu zaidi, wengi zaidi ambao ni certified financial analysts. Kwa sababu Tanzania mpaka sasa wataalamu hao hawazidi 10 ukilinganisha na nchi wenzetu za Afrika Mashariki, tuko chini sana, tuko nyuma sana, kwa sababu kwa upande wa Uganda wanazidi 40 CFA holders au CFA recognized personnel wanazidi 40. Kwa upande wa Kenya wao wanazidi 150. Kwa hiyo tuko nyuma sana, na ukizingatia kwamba tuna soko la hisa na mitaji, tunatangaza investment za aina tofauti tofauti, lakini washauri katika eneo hilo ambao wako wanatambulika kitaaluma duniani bado tuko chini, hatuna wataalamu wengi katika eneo hilo.